Na kituo cha redio cha Egesa FM kwa ushirikiano na taasisi za kiufundi eneo la Gusii kilitua kwa kishindo maeneo ya Gesima katika kaunti ya Nyamira kwa lengo la kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa masomo ya kiufundi. Kwa mujibu wa msimamizi wa stesheni hiyo James Kishana, hafla hiyo ya Alhamisi ni ya awamu ya 16 eneo la Gusii, huku vijana waliofanya mtihani wa KCSE mwaka uliopita na hawakufanikiwa kujiunga na vyuo vikuu wakihimizwa kukumbatia mpango wa kujiunga na vyuo vya kiufundi. Aidha, mashabiki wa stesheni hiyo walifurahia burudani kando na kutangamana na watangazaji wa stesheni hiyo. Egesa FM ni moja kati ya stesheni 14 za redio zinazomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services.
So leo tumekuja kuwasaidia ili wakaweze kufanya maamuzi ya kuingia katika taasisi zile ambazo zitawapatia skills, kwa sababu unajua vile Kenya inaendelea saa hii, inahitaji watu ambao wako na skills.
Since I partnered with Air Travel, sorry, with Royal Media Service and Egesa in particular. Even more important is that I've created awareness.
Tumefurahi sana kuwa hapa leo Gesima kwa ushirikiano wetu na Egesa, kampuni yetu ya Mawingu Airtime. Watu wameweza kujua hiyo njia rahisi ya kununua airtime, na leo tumepatana hapa na customers wetu one on one, tumeweza kuwazawadi. Tunashukuru sana Egesa na tuendelee kushirikiana hivyo, tuendelee kupata mazuri.
Nafurahia Egesa kwa sababu imekuja hapa kwa sababu ya masomo ya watoto wetu. Watoto kama wanapata namba ya hata hii, hiyo ni namba nzuri, wakuja hapa wasomeshwe. Tuna walimu hapa wanakuja kwa wingi.